Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safi. Kazi iendelee. Na nyinyi darasani kazi sio kazi za serikali tu. Na nyie msome kwa bidii, ndo maana yake kazi. Safi. Leo tumekuja hapa Zanaki, ni shule yenye historia kubwa, na nyie mnaopata nafasi ya kuwa hapa msome kwa bidii kuendeleza sifa kubwa ya Zanaki iliyowekwa kwa muda mrefu. Kwa leo tumekutana hapa kwa jambo moja tu, kwamba tumezindua kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam inayoitwa, nataka niiweke vizuri, Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Unaanza kwanza kusafisha. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo tuhusike katika kusafisha sisi wenyewe katika mazingira yetu hapa Zanaki. Tusafishe, tuipendezeshe Zanaki. Kwa hiyo kampeni hii imepokelewa vizuri. Leo ni mwezi wa pili, kwa maana tulizindua tarehe 4 mwezi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tuko nao tena kushiriki usafi wa pamoja. Na katika kampeni hii haitoenda tu kwa mtu mmoja mmoja kufanya usafi nyumbani kwake. Tukasema kampeni hii tuisambaze katika taasisi mbalimbali, katika maeneo ya mikusanyiko mbalimbali, lakini tukiipeleka mashuleni itakuwa na nguvu sana, kwa sababu hawa bado wadogo, ni wanafunzi. Wakielewa umuhimu wa usafi watakuwa mabalozi wazuri zaidi. Kwa hiyo nyinyi mkiwa bado hapa mkaelewa vizuri kwamba usafi unaanza na sisi, unaanza katika familia zetu, nyumbani tufanye usafi, shule tufanye usafi. Mkituelewa vizuri nyie shuleni, kampeni hii itafanikiwa. Na mazingira ya shule yakiwa mazuri, mkisafisha mkapendezesha, na nyinyi mtakuwa mmeshiriki vizuri kupendezesha Dar es Salaam. Kwanza Zanaki tunawapongeza kwa mandhari nzuri. Kwa hiyo kampeni yetu mbali ya usafi ni pamoja na kuboresha bustani zetu, lakini pia kupanda miti. Kwa hiyo uwakilishi ulioko hapa wa wakuu wa shule, shule za sekondari na msingi, maafisa elimu, nataka mtoe maelekezo ya waraka kwenda katika kila shule kushiriki usafi na kupanda miti. Kila shule ishiriki usafi katika eneo lao, lakini pia wafanye jitihada za kupanda miti. Lakini pia katika kufanya usafi lazima mtakuwa na changamoto, uchafu ule tunatupa wapi? Sasa nimekuja na wenzangu hawa wa NMB Bank kuja kushirikiana nao kuwasaidia dustbin katika shule zetu.
Leo tunatoa kama mfano tu, lakini tutahakikisha tuna sekondari 398 zote zitapata dustbin. Tuna shule za misingi 793 zitapata dustbin. Kwa hiyo kila mtu, kama ilivyokuwa zamani kwamba ukiwa shule kuna sehemu ni smart area, basi kila ukiwa na takataka ogopa kwamba uko smart area, nenda katupe kwenye dustbin. Kama ambavyo unaogopa eneo la smart area, hivyo hivyo ukiwa na takataka angalia kushoto, kulia, usitupe, peleka kwenye dustbin. Tukishakuwa na utamaduni huo, Dar es Salaam itapendeza, Zanaki itapendeza, Jangwani itapendeza, Kisutu itapendeza, hata Mabwepande patapendeza. Kwa hiyo wote, kila sekondari itapata dustbin za kutosha. Nitumie fursa hii kwamba leo ni tarehe 20 na ngapi? Leo ni tarehe 28 na kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam tumeamua iwe inafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na kesho ndo Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Maana yake natangaza rasmi kuwakumbusha na kuwaomba wana Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kesho kufanya usafi wa pamoja katika maeneo yao.